Othaya moriega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu.
Mapema leo na naibu wa rais William Ruto katua kwa kishindo
10.
na kuanza ziara yake ya siku 3 katika eneo la Mlima Kenya, ngome kuu ya Rais Uhuru Kenyatta, wiki chache tu baada ya vurumai kutanda alipofika katika kaunti ya Murang'a, licha ya viongozi kutoa vitisho kuwa hangekaribishwa. Naibu wa rais amewataka viongozi kuafikiana na kuwepo kwa majadiliano ya kina kabla ya kuandaliwa kura ya maoni.
Tuwe na referendum ambayo Wakenya hawazozani, hakuna watu wa no, hakuna watu wa yes, tutembee pamoja. Lakini mnajua kuna watu hawataki tutembee pamoja, wanataka tuende no na yes, ndio watengeneze pesa, ndio walete chuki, ndio wafanye siasa yao. Kama wanataka siasa wangojee 2022 ama namna gani? Na hiyo 2022 wajipange vizuri.
Sisi tunakubaliana na rais ya kwamba hii si wakati wa matengamano, sio wakati wa vita, sio wa referendum ambaye ni contentious ama ni ya kupigana.
Wakati huo huo, Ruto pia amekashifu wanaowaficha Wakenya ukweli kuhusu gharama ya kura ya maoni, akisema ni mbinu ya kuwahadaa Wakenya na njama fiche.
Kama referendum ya 2010 ambayo ilikuwa na watu milioni 12 ilitugharimu shilingi bilioni 10, itakuwaje ati referendum hii ya watu milioni 19 ati iweze kutugharimu shilingi bilioni 2? Si ni utapeli? So mtu ya kitendawili awache kutuadaa, na yeye sio professional wa mambo ya IEBC na uchaguzi. Yeye kwanza ndiye alikuwa Prime Minister 2010 wakati tulitumia 10 billion. Mbona siku hiyo hatukutumia 1 billion? Na yeye ndiye alikuwa anasimamia.
Ni hoja iliyoungwa mkono na wandani wake waliokuwa wameandamana naye katika hafla ya kuchangisha fedha za kusaidia wanabodaboda wa Kangeta wakiongozwa na mbunge Rigathi Gachagua na Alice Wahome wa Kandara, ambao kwa kauli moja wanataka kusiandaliwe kura ya maoni.
Ningetaka niulize Raila Odinga, kama unaona ile kazi inakufaa, umepewa kazi kubwa ya kujenga mabarabara Afrika mzima. Kama unaona IEBC haifanyi kazi mzuri, why can't you apply ukuwe chairman wa IEBC? Sisi tunaheshimu our independent institutions and we want to tell Raila Odinga, we know you are always on a warpath with IEBC, kwa sababu ile maneno huwa wanatangaza sio ile wewe unataka.
Kuna watu wanajaribu kutugawanya ati sisi tukue no, wao wakuwe yes, ndio wakule pesa ya serikali na wengine wa test mambo yao huko mbele. Sisi tunawaambia hivi, safari yetu ni kufanyia nyinyi kazi leo, hiyo ingine ni 2022.
Hakuna haja ya vita, waweke pale ndani mambo ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa, mambo ya hii watu ya bodaboda, hii watu ya chini, hatuna maneno. Tutasikizana, tupitishe kama maneno yetu iko ndani. Hii bilioni 14 hakuna haja ya kutumia vile Raila anataka.
Angela Cheror, K24, Wikendi.